Mgeni rasmi, katibu wetu mwenezi, karibu uongee na wanatabora. Karibu sana.
CCM, CCM.
CCM oye! Tabora oye! Naomba nisikie vigelegele vya kina mama. Hiyo gari iliyopo hapo mngenisaidia kuitoa, ningefurahi kuona watu wanapata nafasi zaidi. Hiyo gari waitoe ili watu wapate nafasi zaidi. Haya, mabango mshushe kwanza tusalimiane. Alafu hii hapa kubwa mno, mimi mfupi, toeni. Weke tu hapo chini. Haya. Hapo vipi? Haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Viongozi wote nawashukuruni sana. Wananchi wa Tabora nawashukuruni sana. Zaidi wa kina mama nawashukuruni mno. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni faraja kwetu na kwa chama chetu na kwa rais wetu kupata nafasi ya kusema na wananchi wa mkoa wa Tabora, lakini wakati huo huo kupata mrejesho kutoka kwao juu ya namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyowahudumia. Lakini niruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti nianze na utangulizi kwanza wa kuomba radhi. Tumekuwa na safari ndefu na huu mkoa wetu ni wa 8. Na safari yetu imekumbana na mambo mengi. Kuna maeneo tuliyopata jua la kutosha, kuna maeneo tumekula mvua ya kutosha, lakini kuna maeneo mengine tumelala usingizi mzuri, kuna maeneo mengine hatujalala. Yote haya ni kuhakikisha tunaifanya kazi tuliyotumwa na chama chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Niombe radhi wazee wote wa mkoa wa Tabora, kwa unyenyekevu mkubwa mtuwe radhi. Tumekutana na wananchi wengi njiani, tumekuwa na vituo vingi, lakini vyote hivyo kuhakikisha hakuna hata mwananchi mmoja anayeachwa. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo nguvu ya kutosha na uwezo wa kutosha kuhakikisha kwamba atakayekuwepo hapa naye tunamsikiliza, anapata majibu yake. Jambo la pili, wana Tabora na Watanzania wote kwa ujumla, hatuna mbadala wa chama zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Wale wenzetu tunawatambua na tunawaheshimu, lakini viwango na vigezo vya kuongoza taifa bado CCM ni namba moja. Namba moja kwa kutunza amani, namba moja kwa kujenga umoja na maridhiano, namba moja kwa kutokubaguana, lakini namba moja kwa kuleta maendeleo. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu tumempata mwanamama jasiri, shujaa ambaye anaiweka Tanzania kwenye ramani ya dunia ya kuwa ndio nchi inaongoza kwa demokrasia Afrika. Mmeona ndugu zetu wenyewe ni mashahidi ya kwamba Daktari Samia ni kinara wa demokrasia. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkoa huu wa Tabora ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Jambo hili ni vyema mkatembea kifua mbele, kwa kuwa nyinyi ni sehemu ya ushindi wa CCM na nyinyi ni sehemu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mna kila sababu ya kula mema ya nchi ya Tanzania. Jambo langu la tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao wabunge na madiwani wa mkoa huu. Natamani mwishoni niwape nafasi angalau muwasalimie, muwaone. Lakini kwa kuwa nyinyi huwa hampati nafasi ya kuongea, huwa kila mkienda kwenye mikutano mnahutubiwa, idara yetu itikadi, uenezi na mafunzo tumebadilisha mtindo. Tunataka tuwasikilize wananchi kwanza kabla ya hotuba za viongozi. Tunazo sababu za kuwasikilizeni nyie. Sababu ya kwanza, nyinyi ndio wenye nchi. Bila nyinyi hakuna CCM. Sababu ya pili, nyinyi ndio mna mambo ambayo tukiyafanyia kazi tunaongeza amani, upendo na mshikamano katikati ya jamii yetu. Lakini sababu ya tatu ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliponiteua alinipa mambo 10. Jambo moja kati ya mambo 10 aliniambia, Makonda, wewe umetoka familia maskini, baba yako hajasoma na mama yako darasa la 7. Ninakupa hii kazi ukawe sauti ya wanyonge na maskini wa taifa hili, ili usimame kwa niaba yao. Kwa niko hapa kwa niaba yake kufanya kazi aliyonituma ya kuwasikilizeni na kuiweka kitimoto serikali ipate majibu ya changamoto zenu. Tumeamua kuileta maabara, tunapima mnahudumiwa, mnasikilizwa, mnapata haki kwa wakati. Pale ambapo tutajidhihirisha ya kwamba yako mambo yanafanywa vizuri, tutawapongeza viongozi wanaofanya vizuri. Lakini pale tutakapobaini ya kwamba hampati huduma na stahiki mnazostahili kupata, chama kitachukua hatua. Na leo nimekuja kuwa sauti yenu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua meza kuu ni viongozi wetu, na nimefurahi kuona viongozi wa kimila sungusungu, na mimi ni mtoto wa hapa, yeye ni mashahidi. Tulieni tu, kilichonileta ni hapo. Anaweza akachukuliwa wa mwisho kaachwa wewe. Shusha tu, shusha tu kwanza. CCM oye! Natambua uwepo wa viongozi wetu, viongozi wa mila, viongozi wa dini, lakini zaidi ya yote natambua upendo wa wanatabora, na upendo huo ni kitendo cha nyinyi kuja kufurika mahala hapa. Ningetamani mshike mkono mtu mmoja tumwambie asante kwa kumpenda Samia. Bwana mkubwa, ungekaa kidogo hapo.
Wache hao watoto hao wapite.
Mkoa huu mimi umenilea na mkoa huu mimi umenitunza. Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa iliyonisomesha, na mkoa huu ni miongoni mwa mikoa iliyonilipia ada, na mkoa huu ni miongoni mwa mikoa iliyonisemea mema, na hata hapa nilipo ni mapenzi yenu kuniombea, kunitakia heri, na hatimaye Daktari Samia akaisikia sauti ya Mungu na akaitii, nikapata kicheo nilicho nacho. Hapa nilipo sistahili heshima hata kidogo, zaidi ya Mungu wa mbinguni na rais wangu Daktari Samia kwa kunipa nafasi na kunipa ulinzi na upendeleo, hatimaye nimekanyaga Tabora. Baada ya kusema hayo maneno, sasa niko tayari kufanya kazi iliyonileta.
Naomba mniletee microphone. Mwenye kero yoyote, tulia tu kwanza. Mnaelewa kazi yetu sisi kama idara ya uenezi, itikadi na mafunzo ni kuhakikisha kwa nguvu zetu zote tunakuwa sauti ya nyinyi wananchi. Lakini la pili, ili tupate picha kamili ya namna mnavyotaka mambo yaende, lazima tuwasikilize. Jambo la tatu, mfahamu fika katika nchi nyingi za Afrika watu maskini, watu ambao hawajaenda shule, watu ambao hawana ndugu serikalini huwa wanapoteza haki zao. Niseme watu maskini ndio wanaonyang'anywa ardhi. Watu maskini ndio ambao hawalipi fidia. Hao hao wakienda hata sehemu za huduma za umma anaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Hata akienda hospitalini anaambiwa dawa hakuna. Watu hao tulia. Watu hao ndio ambao chama kimeamua kuwa sauti yao. Na leo hapa tutabanana hapa hapa. Kwa watumishi wa serikali, mnisamehe nikiwakera mkaninyima chakula leo, sawa. Nikiwakera lakini mimi nahamia upande wa wananchi kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa aliye na bango anyanyue.